Bana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokupandishia matukio yetu ya siasa, burudani, michezo na mengine kibao. Sasa kama ndio mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa, basi unachotakiwa kufanya ni kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa neno subscribe, kisha unabonyeza alama kengele, unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa za kimichezo na burudani na siasa muda wowote popote ulipo duniani, inakufikia kabisa ukiwa umebonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na ukiwa umeweka alama kengele. Bana, tuendelee. Bana, unaambiwa kwamba kauli ya Haji Sunday Manara baada ya CAF kuwaruhusu kuingiza mashabiki, alichokisema kwamba hii ni kwa wanasimba, Yanga hataki kuwaona. Unajua kwa nini hataki kuwaona? Ni kitu gani ambacho kinachofanya mpaka aweze kuzungumzia hiyo kauli? Bana, unaambiwa kwamba unafahamu kwamba baada ya Simba kupigwa pini kutoingiza mashabiki. Unafahamu kwamba mchezo uliopita dhidi ya Al Merrikh, mchezo wa marudiano klabu bingwa barani Afrika, mnyama Simba aliweza kupigwa pini kutoingiza mashabiki KwaMkapa kwenye michezo, anazungumzia klabu bingwa, sio kwenye ligi. Hiyo ni kufuatia kuweza kutokea ile kauli ama maelezo kutoka chama cha shirikisho cha mpira barani Afrika CAF kuhusiana na mnyama Simba kuweza kukiuka masharti aliyoweza kuyapewa kuhusiana na kuingiza mashabiki 2000, mashabiki 30,000 kwenye mchezo wake dhidi ya Al Ahly, lakini ikaonekana kama idadi imeweza kuongezeka. Baadaye akaweza kushushiwa, lakini pia ikaonekana kama mnyama Simba ameweza kukiuka ile idadi iliyopangiwa, mpaka mwisho siku akaja akashushiwa kabisa mpaka ikafika kiasi cha kuingiza watu 200. Sasa ukiingiza watu 200, hao ni mashabiki tu peke yake, huwezi kusema kwamba hao ni viongozi ama hao ni viongozi tu na labda watu wengine ambao wanakuwa kwenye benchi la ufundi. Sasa unaambiwa kwamba Simba aliweza kutuma maombi ya kufunguliwa kupitia chama cha shirikisho la mpira barani Afrika CAF, angalau mchezo unaofuata dhidi ya AS Vita waweze kuruhusiwa kuingiza angalau kiasi kidogo cha mashabiki kama ilivyo kwa El Merreikh ambao wataenda kukutana na Al Ahly, wao wameweza kupewa mashabiki 1000. Sasa mnyama Simba pia aliweza kutuma maombi kuhusiana na angalau naye aweze kufanyiwa favor kama hiyo, kwa sababu ni mchezo ambao anahitaji matokeo matokeo muhimu sana, kwa sababu ili aweze kuvuka hatua hii ya makundi kuingia hatua ya 16 bora. Lakini mnyama Simba aliweza kufanikiwa na akaruhusiwa naye kuweza kucheza ama kuingiza mashabiki au 1000 ambao watakaopata nafasi ya kuweza kutizama mchezo huo. Sasa unafahamu kwamba Simba wana msemaji wao hapa, nazungumzia Haji Sunday Manara, aliweza kuzungumzia kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuitoa kuhusiana na baada ya kuruhusiwa kuweza kuingiza mashabiki ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unafahamu kwamba KwaMkapa akanyofoka mtu. Sasa unaambiwa kwamba mkae mkijua ili ni kwa wana Simba tu, Yanga sitaki kuwaona hapa. Hiyo ni kauli ya Haji Sunday Manara kuhusiana na mashabiki ambao wanatakiwa kuweza kuingia au mashabiki 1000 kuingia kwenye kutizama mechi dhidi ya AS Vita. Unaambiwa kwamba kwenye mechi hiyo hapo kwamba BM3 atakuwa ni moja kati ya sehemu ya kikosi kitakachoanza siku ya Jumamosi kwenye mchezo wao wa Simba dhidi ya AS Vita, na atacheza pale KwaMkapa. Kwa hiyo binadamu na wapenda soka wa Afrika Mashariki na Kati wafahamu uzito, wanafahamu kwamba uzito wa klabu ya Simba, na pale KwaMkapa Stadium ndipo pasua kichwa kwa timu zote ambazo zinaona mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, kwamba mnyama Simba nyumbani kwake kufungwa ni jambo zito sana. Na alichokizungumza Haji Sunday Manara kwamba Yanga watulie majumbani kwanza, wawaache wana Simba waweze kujimwambafai ama kutulia, kujiona kwamba ni moja kati ya mchezo ambao utaenda kupigwa pale. Na unafahamu kwamba mashabiki wa Simba wamekuwa na hamasa kubwa sana wakiwaona wachezaji wao, wakiona timu yao wakiweza kupata matokeo vizuri, wanakuwa na hamasa kubwa sana kuweza kutokea viwanjani. Kwa hiyo hii ni fursa pia kwa wanasimba ambao ni kindakindaki kuweza kwenda kutokea kuweza kuona mechi hii hapo kubwa na azimu ambayo mnyama Simba bila shaka Watanzania kwa ujumla tunaamini kwamba atakwenda hatua ya 16 bora. Kwa hiyo Simba dhidi ya AS Vita ni kipute ambacho kitaenda kupigwa pale. Bana, hii hapa ni Winner Media, mimi hapa naitwa Kidi. Weka maoni yako hapo chini. Bana.